Hayawi hayawi huwa hatimaye ile siku iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu, siku ya kufunguliwa rasmi kwa dirisha la usajili kwa ajili ya msimu wa 2024-25 imewadia. Na siku hiyo haiendi bure bure, inaendana na tetesi za kila mahala. Tetesi mojawapo ni ile inayomhusisha winga wa kimataifa kutoka Zambia, mchezaji wa Power Dynamos Joshua Buda Mutale kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa zinaeleza kwamba tayari maafisa wa Simba walishatoa kule Zambia, wamekamilisha kila kitu muhimu. Imebaki sehemu ndogo tu ya kwenda kuhitimisha mchakato wa kumfanya Joshua Buda Mutale atangazwe rasmi kwamba ni mwekundu wa Msimbazi, ni mchezaji mpya wa klabu ya Simba kwa ajili ya msimu ujao 2024-25. Sasa maswali pengine yanabaki pale pale kwamba hii iko vipi? Joshua Buda Mutale ni winga mwenye guu lenye nguvu zaidi ni la kulia, lakini akiweza kucheza kutokea kulia kama orthodox winger, akiweza kutokea kushoto kama inverted winger, lakini wakati mwingine akicheza nyuma ya mshambuliaji kinara. Yeye ni winga. Sasa Simba kuna mawinga tele, mmojawapo ni Ladack Chasambi aliyesajiliwa na Simba wakati wa dirisha dogo. Yupo Edwin Charles Balua aliyesajiliwa wakati wa dirisha dogo akitokea Tanzania Prisons. Ladack Chasambi alitoka Mtibwa Sugar. Lakini pia kuna Leandre Onana Esomba, mchezaji wa kimataifa kutoka Cameroon aliyekuwamo msimu huu tangu mwanzo wa msimu. Lakini pia kuna Kibu Dennis Prosper. Lakini pia kuna mchezaji kutoka visiwani Zanzibar Saleh Karabaka aliyesajiliwa wakati wa dirisha dogo. Lakini wakati huo huo Clatous Chota Chama, mchezaji mwenye kipaji cha hali ya juu na aliyefanya mambo mengi ndani ya Simba, kucheza kwake kwenye makaratasi huonekana akitokea pembeni kushoto. Hawa ni baadhi ya wachezaji ambao hutokea pembeni na hivyo kuonekana kana kwamba idadi ipo ya kutosha. Je, inakuwa vipi tena anaongezwa huyu Joshua Mutale, au inakuwa vipi Simba kuhusishwa na wachezaji wa nafasi hizo? Kumbuka vile vile kuna Jose Luis MIQUESSONE, mchezaji wa kimataifa wa Msumbiji ambaye pia hutokea pembeni kulia ama kushoto. Pengine Simba ndio wanayo majibu zaidi kuhusiana na hilo, lakini kubwa ambalo linawezekana ni ukweli kwamba Simba wanahitaji wachezaji kutokea pembeni, wanahitaji mawinga ambao huwa wanafunga, ndiyo, ili kuongeza akaunti ya mabao katika Ligi Kuu Tanzania Bara na michuano mingine mbalimbali, kwa sababu ikumbukwe msimu wa 2023-24 umekamilika, Simba imeathirika, imekosa nafasi ya kuwakilisha nchi katika Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu ya kuzidiwa idadi ya mabao ya kufunga na kufungwa, kwa maana GD. Yes, wao na Azam katika Ligi Kuu Tanzania Bara wamemaliza wote na pointi 69. Tunakumbuka vizuri. Azam wamemaliza na pointi 69, Simba pia wamemaliza na pointi 69. Lakini Azam wamefunga mabao mengi zaidi 63, wakaruhusu mabao machache 21. Simba wamefunga mabao 59 ambayo ni pungufu kwa haya 63, lakini pia wameruhusu mabao 25. Kwa hiyo tofauti ya mabao baina ya Azam na Simba ndiyo iliyoifanya Simba izidiwe na hatimaye kupoteza nafasi ya kuwakilisha nchi katika michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika kwa mara ya kwanza tangu msimu wa 2015-2016. Sasa katika kushughulikia hilo ndipo unapoona kwamba miongoni mwa maeneo ya kushughulikia ni pamoja na kuwa na mawinga wanaofunga. Sasa huyu Joshua Buda Mutale, mchezaji wa kimataifa Zambia, ambaye katika klabu ya Power Dynamos msimu uliomalizika hivi karibuni 2023-24, Joshua Buda Mutale mgongoni namba 7 katika klabu yake ile ya Abayelo, kwa maana Power Dynamos, amemaliza akiwa ana mabao 8. Lakini mchezaji huyu umri wake, kwa kujikumbusha tu umri wake ni miaka 22. Kwa hiyo bado ni bwana mdogo sana, anaweza akatumiwa vizuri endapo atasajiliwa Simba kweli kweli, anaweza akatumiwa hata misimu miwili, halafu bado katika umri wake ambao tunasema ni prime age, Simba inaweza ikafanya biashara endapo ataonyesha kiwango bora zaidi, na mwisho wa siku klabu kujiingizia mapato makubwa, kwa sababu miongoni mwa malengo ya klabu mbali na kuhitaji mataji katika kila michuano anayoshiriki, lakini pale inapobidi basi kufanya biashara ili kujiongezea nguvu zaidi ya kiuchumi na hatimaye kufanya mambo yake kwa malengo, kwa kuwa gharama za uendeshaji watazihimili. Sasa Joshua Buda Mutale urefu wake, urefu yaelezwa kuwa ni futi 5 na inchi 6, around na inchi 6.
Yes. Lakini guu lake lenye nguvu zaidi ni la kulia kama nilivyotoka kueleza. Sifa yake mojawapo, ana kasi, ana uwezo mkubwa wa kupiga chenga, anapiga mashuti na mengi hulenga lango. Ndiyo maana katika ligi kuu ya Zambia yeye amekuwa miongoni mwa waliofunga mabao mengi ndani ya klabu yake ya Power Dynamos, mabao 8. Sasa huyu ndiye anayehusishwa sana na Simba kwa sababu mfumo wa Simba wa kucheza mara nyingi hususan katika msimu uliomalizika ni kuwa na baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu wa ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Yeye Joshua Buda Mutale anakuwepo katika eneo hili, kwa maana kwamba katika wale watatu kutokea pembeni kushoto ama anaweza kutokea pembeni kulia, kwa maana left right, lakini pia anaweza kutokea katikati hapa center akiwa nyuma ya mshambuliaji kinara Joshua Buda Mutale. Sasa huyu ni kwa nini na mawinga wengine wanahusishwa sana na Simba ilhali Simba wana mawinga wengi kama nilivyotoka kueleza? Inaweza ikawa sababu mojawapo ni hii ya upachikaji mabao, kwa maana kwamba Simba wanahitaji sasa winga atakiongeza chachu katika sio tu kutekeleza majukumu mengine ya winga ikiwamo ya kutrack back, kurudi nyuma kusaidia ulinzi akiwa na beki wake wa pembeni, kuingia ndani na kufunga ni miongoni mwa yale ambayo Simba pengine watahitaji ili kufanya vizuri. Nasema eneo la wings kwa mawinga kulia na kushoto kwa kiasi kikubwa msimu huu uliomalizika 2023-24 umepunguza kasi ya Simba ya kupachika mabao, kwa sababu ukiangalia mawinga wawili kati ya wale waliotoka kuwataja, Onana Esomba na Kibu Dennis Prosper Kibu, ukiangalia idadi ya mabao aliyofunga mchango wake, halafu ukiangalia idadi ya mabao ya mawinga waliokuwa wakicheza mara kwa mara kwa wapinzani wa Simba katika msimu huu uliomalizika kuwania ubingwa, kwa maana mawinga wa Azam wawili na mawinga wa Yanga wawili waliokuwa wakicheza mara kwa mara, utagundua kuna tofauti kubwa katika eneo la upachikaji mabao na kutoa pasi saidizi za mabao. Iko vipi? Ni kwa sababu Chama simtaji sana kwa sababu wote tunajua Chama hata kama anaonekana kwenye makaratasi akicheza kutokea pembeni kushoto, lakini aina ya uchezaji wake haimfanyi kuwa winga haswa wa kiasili kama ilivyo kwa Onana, kama ilivyo kwa Kibu Dennis Prosper. Chama hana kasi kihivyo. Chama cheza yake mara nyingi huingia ndani na kutoa ruhusa kwa beki wa pembeni mara nyingi kupanda kwenda kuongeza mapana ya uwanja. Akitokea kulia beki mbili anafanya kazi hiyo, akitokea kushoto beki wa kushoto anafanya hivyo, beki tatu. Lakini hawa wengine kwa maana Kibu na Onana ndio wenye uwezo wa kwenda kuongeza mapana ya uwanja na kupiga cross kama ilivyo kwa Ladack Chasambi, kama ilivyo kwa Edwin Charles Balua. Lakini Edwin Charles Balua na Chasambi wao walisajiliwa wakati wa dirisha dogo, kwa hiyo hakukuwa na nafasi ya kutosha sana kucheza mechi nyingi kulinganisha na Onana na Kibu. Kwa hiyo Kibu na Onana nawachukulia kama mfano kwenye mchango wa mabao ndani ya Simba kwa msimu uliomalizika. Onana katika msimu mzima kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara alifunga mabao 4, akatoa pasi saidizi ya bao 1, akichangia mabao 5 kwa lugha nyingine. Kibu Dennis Prosper yeye alifunga bao 1 msimu mzima akiwa amecheza mechi 21 dakika 1265, akatoa pasi saidizi za mabao 3, hivyo jumla akichangia mabao 4. Ukiangalia wote wawili kwa pamoja, Onana na Kibu Dennis Prosper wamechangia mabao 9, kwa maana pasi saidizi za mabao na waliofunga wenyewe. Sasa Simba mwisho wa msimu ikafunga mabao 59. Ukichukua mabao 9 kati ya mabao 59, ukiangalia kiwango cha ufanisi cha mchango wa mabao kwa maana pasi saidizi za mabao na kufunga wenyewe, utagundua ni around 15%. Ndio mawinga hawa wawili wa Simba msimu uliomalizika wamechangia mabao kwa 15%. Lakini ukienda kwa watani zao wa jadi Yanga kwa mfano, ambao ndo mabingwa Yanga, mawinga wao wawili waliokuwa wakicheza mara kwa mara na kuwachukulia kama ndio mfano katika kesi ya ulinganifu ni Maxi Mpia Nzengeli, alikuwa akicheza kutokea kulia katika mfumo kama huu nilioutaja wa Simba moja baada ya golikipa, walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu wa ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Maxi yeye katika mfumo huu kwa Yanga anakuwepo miongoni mwa wale watatu viungo wa ushambuliaji akitokea kulia. Maxi amemaliza ligi akiwa amefunga mabao 11, assist 2, akichangia mabao 13. Lakini kwa upande wa kushoto anayeonekana kwenye makaratasi mpangilio wa Yanga huu wa baada ya golikipa, yani 1 4 2 3 1, kwenye wale watatu kutokea kushoto ni Peodoh Pacome Zouzoua. Pacome katika ligi nzima, ingawa kucheza mechi zote, kuna kipindi alikuwa na majeraha, Hasa baada ya mechi ya mzunguko wa pili dhidi ya Azam, Pacome amefunga mabao 7, ametoa asisti 4 akichangia mabao 11. Ukijumlisha utaona wamechangia mabao 24, na kwa sababu Yanga wamefunga mabao 71, ukiangalia mchango wa mabao 24 katika 71 ukizidisha kwa 100 ili kupata kiwango cha ufanisi, utagundua Pacome na Max wamechangia mabao ya Yanga kwa asilimia 34. Hiki ni kiwango cha juu mno kulinganisha na asilimia 15 za Kibu D na Onana. Vipi kuhusu Azam? Azam waliomaliza katika nafasi ya pili kwenye mfumo kama huu unatoka kuelezea, wao wakicheza walikuwa kwenye wale watatu wa mawinga wawili kutokea kulia na kushoto walikuwa ni Kipre Junior, Kipre pamoja na Jibril Sila. Jibril Sila. Hawa Azam ilimaliza ikiwa na mabao 63 kama nilivyotoka kueleza. Mchango wao ulikuwa vipi? Kipre alifunga mabao 9, assist 9, akichangia mabao 18. Halafu Jibril Sila akifunga mabao 8, pass saidi za mabao 6, akichangia mabao 14. Ukijumlisha utaona jumla ya mabao aliyochangia kwa Azam ni mabao 32. Kumbuka Azam walifunga mabao 63. Sasa 32 katika mabao 63 ukizidisha kwa 100 kupata kiwango chao cha ufanisi cha mabao ni asilimia around 51. Hiki ni kiwango cha juu zaidi kulinganisha na Kibu Denis na Onana waliochangia Simba asilimia 15. Sasa mazingira kama haya kwa kiasi fulani unaona yanashawishi ni kwa nini Simba wangali tena sokoni kutafuta nyongeza katika eneo hili la ushambuliaji kutokea pembeni kwenye mawinga ili kupata wale ambao watakuwa wanafunga mabao na hivyo kuiongezea nguvu timu kwa ujumla kuwa na uwezo wa kupachika mabao mengi zaidi. Kwa mfano, msimu tu uliopita Simba miongoni mwa wachezaji waliokuwa wakitokea pembeni ni pamoja na Pape Ousmane Sakho. Pape Ousmane Sakho msimu uliopita mpaka anamaliza ligi, wakati Simba ikifunga mabao kwa idadi iliyoweka rekodi, mabao 75 kwa mechi 30, maana yake ni dakika 2700, yani hizi zitokanazo na mechi 30, kwa sababu mechi moja ni dakika 90. Ndugu mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level. Sasa mechi 30 maana yake ni 90 mara 30 utapata dakika 2700. Sasa mabao aliyofunga Simba yalikuwa 75. Ukigawanya utapata kitu kinaitwa MPG, minutes per goals, za dakika 36. Yaani kwa lugha nyingine, kwa wastani idadi ya mabao aliyofunga Simba msimu uliopita ilifanya kwa wastani iwe ikifunga bao kwa wastani kila baada ya dakika 36. Sasa MPG hiyo, kwa maana minutes per goals, ni rekodi katika Ligi Kuu Tanzania Bara tangu ianzishwe kutoka kuitwa ligi daraja la kwanza. Msimu huo Pape Ousmane Sakho akitokea pembeni, yeye alifunga mabao 9, lakini pia alitoa pasi saidizi za mabao 2, jumla akichangia mabao 11. Lakini mwingine alikuwa akitokea pembeni ni Moses Phiri Jenerali, ingawa baadhi ya mechi alikuwa kama mshambuliaji kinara, lakini nyingi alikuwa akitokea pembeni. Moses Phiri Jenerali huyu alikuwa ni Sakho Phiri, Moses Phiri Jenerali yeye mpaka ligi inakamilika akiwa amecheza mechi 18 dakika 1523 akipiga mashuti 47, 23 yamelenga lango, akafunga mabao 10, akatoa pasi za mabao 3 na hivyo kuchangia mabao 13. Hao wote wawili kwa ujumla ukajikuta wamechangia mabao 24. Mawinga hawa nimetoa mfano tu kwa sababu yupo winga mwingine Kibu Dennis Prosper, msimu uliopita naye alikuwepo, alifunga mabao mawili. Mimi nimetaja hawa wawili, mchango wao mabao kutokea pembeni kwa hawa wawili ulikuwa mabao 24. 24 katika 75. Utaona ni mchango wa takriban ukiweka ile 24 katika mabao 75 tukazidisha kwa 100 ili kujua kiwango cha ufanisi cha mchango wa mabao kwa mawinga hawa wawili ilikuwa ni around asilimia 32. Kwa hiyo utaona hata Simba yenyewe msimu uliopita ilifunga mabao mengi. Sababu mojawapo za kufunga mabao mengi ni pamoja na eneo la pembeni kuwa na wachezaji waliokuwa wakileta athari za moja kwa moja kwenye lango la wapinzani, kwa maana ya kufunga ama kutoa pasi saidizi za mabao. Unafanyaje sasa? Ndipo unapoona wachezaji kama Joshua Buda Mutale akihusishwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, au winga mwingine yoyote ukimsikia, sababu naiona ni hii. Ikumbukwe Joshua Buda Mutale ni mchezaji mwenye kipaji cha hali ya juu, na kabla ya msimu uliopita Joshua Buda Mutale ndiye alikuwa mchezaji bora chipukizi katika ligi kuu ya Zambia, akiwashinda Ricky Banda pamoja na Songa Chipyoka. Ni kwa sababu ya kiwango cha juu alichokionyesha kijana huyu ambaye ndio kwanza na miaka 22. Kizuri hakikosi changamoto. Changamoto za huyu Joshua Buda Mutale Ambaye aling'ara sana wakati Simba ikicheza na Power Dynamos katika mechi za awali kwa nia kufuzu kwa hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, wakitoka 2-2 kule Zambia, 1-1 Chamazi Complex, matokeo ya jumla yakiwa 3-3, na kisha Simba kusonga mbele kwa faida bao la ugenini, huku Joshua Buda Mutale akiwa miongoni mwa waliong'ara sana na kupachika na kufumania nyavu za Simba. Ni kwamba je, atamudu, ataweza kuonyesha kiwango kile kile anachokionyesha katika klabu yake ya Power Dynamos? Lakini pia je, atamudu na kuonyesha kile ambacho alikionyesha katika mechi dhidi ya Simba, kwa maana kudumisha pia katika mechi nyingine pindi atakapotoa Simba na kuvaa uzi wa wekundu wa Msimbazi? Na je, Simba itamudu vipi kuwa na vijana wenye uwezo akiwemo huyu Joshua Mutale, lakini pia kuna Edwin Charles Balua, pia kuna Ladack Chasambi, kwamba watawapa nafasi vipi za kutosha, ili hali pia wana mawinga wengine kama Jose Luis Miquissone, kama Kibu Dennis Prosper na wengine wanatoka kuwataja. Hiyo ni changamoto ambayo bila shaka kama kweli Joshua Buda Mutale atatua Simba, basi benchi la ufundi italazimika kufanya kazi ya ziada ili kuona kana kwamba maswali hayo yanafanywa kazi kwa manufaa ya Simba. Lakini pia Simba hivi karibuni baadhi ya wachezaji wamekuwa wakisajili kwa sababu tu kwenye mechi walipokutana nao walionyesha kiwango bora, lakini wanapotua matokeo yake wanakuwa tofauti na vile ambavyo litarajiwa. Yupo, tunakumbuka Perfect Chikwende, Simba walimsajili kutoka kule nchini Zimbabwe baada ya kumuona wakati walipokutana naye akiwa mkali haswa, lakini hakufua dafu, matokeo yake walikuja kumwacha. Vipi kwa yeye Joshua Buda Mutale? Hilo ni swala la kusubiri, na hususan ikizingatiwa kwamba anatoka katika mazingira mengine na kutoka katika mazingira mapya. Anatoka Zambia, anatua Tanzania, anatoka katika ligi kuu bora nambari 20 kwa viwango vya CAF, lakini anatua katika ligi bora nambari 6 kwa viwango vya CAF. Ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukrani jazilan. Bye bye.
Jambo Tanzania, mabadiliko ya tabia nchi yameathiri maendeleo yetu na ukuaji wetu wa kiuchumi. Mazingira yetu yanakabiliwa na changamoto kubwa, lakini kuna matumaini. Mikoko Development Foundation ni taasisi isiyo ya kiserikali yenye makao makuu mkoani Dar es Salaam, ikiratibu shughuli zake katika mikoa 26 Tanzania bara. Tunajitahidi kuhifadhi mazingira na kuendeleza elimu, kilimo na jamii. Jiunge nasi katika juhudi za upandaji wa miti 50,000 Tanzania. Changia walau miti 500 kwa mwaka 2024-2025. Kwa wahisani wetu tutakupa taarifa ya upandaji wa miti kupitia mfumo wa GPS ili uweze kufuatilia maendeleo ya miti kupitia simu au kompyuta yako. Wekeza katika mazingira kwa kesho yetu, uiache dunia ikiwa bora zaidi kuliko ulivyoikuta. Kwa maelezo zaidi tembelea tovuti yetu ya www.mikoko.or.tz au wasiliana nasi kwa barua pepe info@mikoko.or.tz au kupitia nambari za simu 0757599666.